Tafadhali. Kwa uongozi wa kanisa la Word Temple of God, wote ambao wamefika hapa, ndugu yangu Zablon Mathenge, asante sana. Na nyinyi wote ambao mmekuja katika hii kanisa, na wasalimu kwa jina la Yesu, hamjambo. Hata wale wako nje kwa tent, hamjambo. Sijui kama wananiona kwa tent. Hapa ndani mnaniona vizuri? Wa bishop mnaniona vizuri? Mhubiri unaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Hapa ni wapi? Semeni wasikie, wanafikiria tunaweza kuwa mahali ingine. Hapa ni wapi? Meru. Nataka nichukue fursa hii kwanza niwashukuru kwa makaribisho ambayo mmenipa hapa Meru. Nimekuja hapa kwa mwaliko wa huyu rafiki wa baba anaitwa Zablon Mathenge. Mara ya mwisho tulikuwa na Mheshimiwa Raila Odinga hapa Meru, ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2024, na tulikuwa kwa hiyo hiyo boma ambaye tumekula breakfast leo kwa Mzee Mathenge. Nimesema Mzee Mathenge, ilikuwa ni uzito sana kuja kurudi kwa boma yako bila mdosi wangu kwa sababu ya yale yalifanyika, lakini kila kitu kinafanyika kwa mipango ya Mwenyezi Mungu. Na nataka nikushukuru sana kwamba hata baada ya baba kuondoka umechagua kuendeleza ile urafiki ambaye ilikuwepo kati ya chama cha ODM, kati ya baba na watu wa baba kama mimi. Nataka niseme asante sana kwa kunialika kwako tena. Ni heshima kubwa ambayo umenifanyia. Na mimi nataka nikuhakikishie, kwa sababu nilikuambia pale nyumbani, mimi ndio niko na register kama SG, mimi ndio niko na register ya marafiki wa baba, na najua pia maadui wake wale walikuwa wanampangia maovu, na wajua wote. Sasa leo hii kuna wengine wanatuambia tufukuze marafiki wa baba kama Mathenge, alafu tukumbatie wale watu walikuwa wanataka kummaliza kama Kasongo. Itawezekana kweli? Ndio maana mimi nimesema nataka nihakikishie marafiki wote wa baba wa kweli kama Zablon, mimi sitawaacha na urafiki wetu utazidi kuendelea. Nataka nishukuru mama yangu hapa ambaye ametusomea neno. Hilo neno ambalo umenipa nitatembea nalo. Nashukuru kwa maombi ambayo unasema unatuombea, kwa sababu kusema kweli safari ambayo tumejiingiza ndani hii, na unajua si kwa kupenda kwetu, tumejikuta hapo. Nani hapa alikuwa anajua miezi 6 ambayo imepita kwamba baba hata kuwepo na siasa za Kenya zitakuwa zimebadilika jinsi ambavyo imebadilika? Mimi nakumbuka Bwana Mathenge, Wakenya walikuwa wananiambia baada ya baba kufa, wengine walikuwa wanasema nachukua muda mrefu sana kuomboleza, niamke niende kazi. Unaona? Na nyinyi Wakenya wenyewe ndio mmetutoa kwa hiyo maombolezo. Mmetuambia iko kazi huku nje ya kufanya, safari ya kumaliza kazi ambayo baba alikuwa anajaribu kufanya, ikiwemo ujenzi wa hii kanisa hapa. So mimi nataka nichukue fursa hii nikuhakikishie ya kwamba kazi zote ambazo baba alikuwa anajaribu kufanya, zote ambazo alianzisha, maono ambayo alikuwa nayo juu ya taifa letu, ni jukumu letu sisi wote ambao tunajiita wanafunzi wake, watoto wake, kuhakikisha kwamba imefika mahali ilifaa ifike. So nataka nitoe hakikisho langu kwa hii kanisa kwamba kwa sababu umechagua kwamba tutakuwa marafiki, tutatembea hii safari pamoja. Mhubiri wa leo ni vizuri tumepatana hapa. Ndugu yangu, Mungu ako na sababu ya kila kitu. Hujuangi ukienda mahali utakutana na nani, nani atakuhubiria, ni neno gani atakupatia. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio mwenye kupanga haya maneno. Umetuambia kwamba tukiinua haya madhabahu ndio itatupigania. Ndio ngazi ama ile umesema daraja ya kumfikia Mwenyezi Mungu. Mazungumzo kati yetu kama binadamu na Mungu yanapitia juu ya hiyo madhabahu, na kwamba ndiyo itatulinda. Mimi naomba kwamba kwa baraka zako ambazo umetupatia leo, hayo mambo ambayo umetutamkia leo yatimie, ya kwamba tunajua kwamba tuko katika safari ngumu sana, lakini tunahitaji haya madhabahu na mengine yote, hata ile yako ambayo uko naye kule Kajiado, yaweze kusimama mbele ili tuweze kukamilisha kazi ya Mwenyezi Mungu. Nimekuja hapa na watu wengi, labda niwatambulishe tu kabla sijaendelea. Tuko na uongozi wa chama cha ODM hapa Mlima Kenya. Tuko na uongozi wa ODM hapa Meru. Naomba labda tu wangesimama. Wakiongozwa na chairman wa hapa Meru Jack Munoru. Nilimuona chairman wa Nyandarua Dickson Manyara yuko hapa. Muwapigie makofi tu tafadhali. Mheshimiwa Munoru, wakati ambapo tunafanya Tunamaliza mchango, nitakupatia nafasi wa introduce moja kwa moja na labda wasalimie pia, kwa sababu hawa wamekuwa mstari wa mbele kukiuza chama cha ODM hapa Meru na mlima mzima. Unajua ni tofauti kubwa sana kukuwa mtu wa ODM Nairobi ama Kisumu. Hapa ukikuwa mtu wa ODM hapa kwa mlima ndio wako kwa mdomo ya simba. Tunajua ile kazi mnafanya hapa ni ngumu. Hatujawahi kusema ni rahisi. Ni rahisi kukuwa chairman wa Bondo wa ODM. Hiyo ni rahisi. Lakini chairman wa Igembe wa ODM, huyo ni mtu wako kwa mdomo ya simba. Mwapigia watu makofi bwana. Wanafanya kazi mzuri. Sasa niko na ofisi yangu. Wale ambao mmekuja kutoka kwa ofisi ya Sifuna, msimame tu. Simameni. Hawa ndio wale walikuwa wanakataa kusema amen hawa. Unaona vile wanaogopa kusimama, sijui ni kwa nini. Tuko hapo na Devi. Devi anatoka mahali inaitwa Dandora. Karen hapo naitwa Karen Nyaruiru, kwao ni huko Ndenderu, Kiambu, Ndumberi. Haya, hapo nyuma kuna mwingine mfupi hapo. Unaweza keti Karen ndio hao waone. Huyu anaitwa Wendy Gasheri. Yeye anatoka hapa Meru. Huyu. Alafu huyu amebaki anatoka Kisii. Huyu ni wa Nairobi, hata asemangi anatoka wapi, lakini ofisi yetu ukiangalia tuko na watu kutoka sehemu zote. Na nataka nichukue fursa hii kuwashukuru kwa kazi ambayo mnafanya, kwa sababu wakati mwingine mkituona tunafanya vitu watu wanaweza fikiria ati kuna ma-expert ama watu wazito wazee wanafanya hiyo vitu. Ni hawa vijana wadogo tu ndio wanatengeneza ile website yetu ambaye Kasongo alifunga, lakini tutaifungua kesho. Wametafuta mainjinia vijana wale experts wa IT wamejitolea kutoka London, wengine wametoka US, Washington. Wanasema wanaenda kufunga mashimo yote ile Kasongo alitoboa kwa hiyo website. Kesho tutakuwa tumerudi ili Wakenya waendelee kujisajili hapo. Sasa nataka nizungumzie tu mambo mawili kisha niketi. Niseme asanteni sana kwa support yote ambayo mmetupatia. Haswa sisi wanalinda mwananchi, na vile nimewaeleza uongozi wa hii kanisa, Mathenge alikuja kuniona kwa ofisi na akaniambia amefanya mradi kidogo hapa ya hotel na angependa nikuwe mgeni wa heshima. Unajua hata mimi mwenyewe nimeshtuka. Unajua hii ndio mara ya kwanza nimekuwa mgeni wa heshima kufungua anything in this country. Yaani ile heshima ya Mathenge amenipatia, ile alikuwa anapatia baba. Nimefika kwake amenipatia kiti ingine imewekwa simba kama hizi. Mara yangu ya kwanza kukalia kiti kama hii ni hapa Meru, tena ni mzee Mathenge amenipatia. So I am honored kabisa, na aliniambia mimi nikuje tu kwa sababu anajua urafiki wangu na yeye na mzee vile ulivyokuwa. Ndio kwa maana mjaona nimetembea na kikosi kizima cha Linda Mwananchi. Hiyo tu ilikuwa tu shughuli, lakini tukamwambia kabla ya kufanya mambo mengine yoyote, wacha tuombe tu, hata kama sanctuary inakaa vile inakaa hivi. Let us pray here, kwa sababu Mungu bado atatusikia, na tunataka tuchukue fursa hii tuseme tutasaidia kuinua haya madhabahu, na ile kitu tutafanya, tutakubaliana na uongozi wa hii kanisa pamoja na Mathenge ya kwamba nitakuja na hiyo kikosi yangu yote ile yetu wote kwa ajili ya harambee. Tuseme tu leo ni siku ya harambee, Harambee speciali ambayo tunaweza kuchangia ili tuweze kumaliza huu mradi. Kwa leo nataka, kwa sababu umekubali urafiki wetu uendelee, nataka nikuwe rafiki, si ule wa kuachana. Tunataka hii kanisa mimi na wewe tuijenge vile watu wanalipanga mahari. Unaweka deposit, unaongeza, alafu unakuja tena, ndio tusipoteleane, si ndio? So leo nataka niwapatie 250,000 leo. Alafu hiyo paybill nataka Karen usave kwa simu yangu hiyo paybill. Every 2 months, after 2 months niongeze 250. Ifike ngapi? Ifike ngapi? 500, si ndio? After 2 months ni wadunge tena 250. Ifike ngapi? Ifike ngapi? Alafu to round off after 2 months ni wadunge 250 ikue 1 million, si ndio? Hey, ndio tukae tukiongea, si ati ni kitu ya kupoteleana. Sawa? So nataka nani atachukua huu mchango wangu? Chairman ama mam? Njoo.
Yes.
Haya.
Karibia karibia sasa mampie tuweze kupokea mchango na tuseme ni asante. Tupe makofi mazuri tafadhali. Umesikia mpaka tufike mita, si ndio? Mpaka tufike mita.
Haya, asante. Asante sana, wacha tutembee hii safari pamoja. Mimi nitasema mambo mawili tu. Hii safari ambayo tumeanza ni ya kukomboa hii nchi yetu. Kwa sababu tutakubaliana kwamba mambo hayaendi vizuri. Mambo hayaendi vizuri, kuna kilio kila mahali, na ni jukumu letu sisi ambao tunaamini kwamba mambo yanaweza kufanywa tofauti, tujitokeze ili tuweze kukomboa hii nchi. Tunavyozungumza kwa sasa, hakuna mahali Kenya hakuna shida. Mumesikia Senate aspirant hapa akiwaambia bado kuna banditry inafanyika hapa, ati watu wanakuja majambazi wanachukua ng'ombe ya watu. Na saa hiyo jeshi ya polisi imefocus tu kwa wanasiasa. Imefocus tu mkutano ya Sifuna next ni gani? Hiyo tear gas, mbona watu wanaiba ng'ombe hawawezi pigwa tear gas? Tear gas iliwekwa tu ikuwe ya wanasiasa peke yao. Unakuta Murkomen amefocus tu na jeshi yake ya polisi yote. Wanataka kujua mkutano ya Sifuna itakuwa wapi, nani alisema one term, nani alisema sijui nini. Jana wanatuma mpaka polisi kwa sababu kuna wakora wanajaribu kuingililia mambo ya Nairobi Hospital pale. Polisi badala wakuja washike wale bandits ambao umezungumzia Mheshi, wametuma kushika wazee wa board ya Nairobi Hospital kwa sababu kuna watu wakora wanajaribu kuchukua hiyo hospitali. Mzee Obwaka, mtu ako na zaidi ya miaka 70, mnamshika Jumamosi alale kwa sel kwa ajili gani? Polisi wale walitumwa kwa nyumba ya Tuju kumnyang'anya mali yake. Hao polisi wanatosha kufukuza hao wakora wanaibia watu ng'ombe hapa Meru. We have misplaced priorities. Na tuliambiwa na huyu Kasongo ya kwamba akiingia hatatumia asasi za kiserikali kuleta nini fujo ya kisiasa ama kusettle political scores. Why is this happening? Anatumia watu KRA, wameingililia hata banks. Ukikuwa na deni na bank, ile vitu Moi alikuwa anafanya kitambo, anapigia director wa KCB anawaambia hiyo loan ya Sifuna mwambie kwanza leo hata akiwa na pesa msichukue. Hatutaki pesa, tunataka hiyo mali ambayo ameweka pale kama security. Hiyo ndio vitu inaendelea Kenya hii yetu. Mumeona maovu ambayo yanaendelea. Vijana wetu hapa wanazidi kushikwa na polisi kwa sababu ati umeandika kitu kwa Facebook yenye Kasongo hapendi mpaka leo. Na ndio tuliketi baba akiwa na mimi nikiwa pale, tukaandika ile MOU ambayo ili expire tarehe 7. Tuliandika hiyo MOU ndio hii vitu iwache kufanyika. Sasa siku ile MOU imeisha, badala wakuja watu waambie mambo ambayo wamefanya, wanakuja na uongo na ukora kwa Wakenya, kwa sababu kama MOU imekuwa implemented hauhitaji kuambiwa. Kama kwa mfano tulisikizana mambo ya kuua watu na kunyongwa watu kwa sel za polisi itaisha. Vijana ambao walinyongwa kuanzia tusaini hiyo mkataba kuanzia tarehe 7 mwezi wa 3 2025, there are over 30 young people who were killed. Maadhimisho ya Sabasaba peke yake waliua watu zaidi ya 20. Sasa hiyo ni kitu ya kuargue na mtu kama wamefanya ama hawajafanya. Abductions bado zinaendelea, wanashika vijana. Kama county zimepewa 450 billion, kila mtu anaona, si ndio? Wakaenda wakatoa ripoti yao ya ukora. Na tunawaambia hawana nguvu yoyote ya kufanya kazi ingine yoyote, wafunge virago waende. Otherwise, wakati tutaingia kwa hiyo serikali, we will surcharge these people for spending public money to do things that have nothing to do with the mandate that they were given. Namwambia rafiki yangu Agnes Zani, usijiingize kwa mtego ya Kasongo. Ondokea hiyo ngori, ondokea hiyo ngori, itakushika. Wachana na hiyo vitu. They have no powers to extend that document. Kwa sababu signature ambayo iko kwa hiyo document ni ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hakuna mtu mwingine anaweza extend. Niliwaambia waende Bondo wajaribu kuextend kama wanataka. Si wanajua pahali yuko. Baba hakutaka hivi vitu ifanyike vile inafanyika. Kwa hivyo mimi nataka mkae ngumu bwana. Mkae ngumu. Tukisema ni one term bwana, msifikirie ni mchezo. Na wanasema mnanichocha. Wanasema mnanichocha, ati mtanitoka. Sasa siku ile nitageuka nyuma nikute mmeepa nyinyi. Nikikaa hivi nihesabu kura zetu za Meru na hazifiki 10,000. Tutarudi hapa tuangaliane, si ndio? Wangapi wanasema hii safari tutaenda pamoja? Nataka kuona mbele ya Mungu na mbele ya hii madhabahu. Mnasema mtaenda na sisi. Hatutageuka tukute mmeepa.
Haya, Kasongo hata kuja mwage pesa hapa. Vile mnaogopa tutanunuliwa, hata mimi naogopa mtanunuliwa. Wacha tuone nani atanunuliwa mbele ya mwingine. Sawa sawa. Lakini mkikaa ngumu, mimi nimetembea hii nchi. Mimi nimetembea hii nchi. Nataka niwapatie confidence. Unajua wanasema kuna vitu fulani inahitajika ndio mtu akuwe rais. Kwa sababu wamezoea siasa ambaye ni ile traditional. Wanasema Sifuna hawana pesa hawa, sijui nini, sijui wako na polisi, sijui wako na deep state, sijui wako na system. Hiyo system hata sisi tulikuwa nayo na tulianguka tu, watu wa Meru walikataa kutupigia kura. Haya, nataka niwahakikishie, tumetembea hii Kenya. Mimi sioni mahali Kasongo kura yake iko. Huko kwetu Western hakuna kura ya Kasongo. Hapa kwa mlima hakuna kura ya Kasongo. Nairobi County hata na dawa hakuna kura ya Kasongo Nairobi. Hiyo wote ni watu ya one term. Ukienda huko Umasaini hakuna kura ya Kasongo. Pastor, wewe unatoka Kajiado, uliona kura ya Kasongo iko hapo Namanga? Hakuna. Hey, ukienda Northeastern hakuna kura ya Kasongo, kwa sababu watu wa Northeastern ni watu wanaamini haki. Coast ni ngome ODM, hakuna kura ya Kasongo. Atatoa kura wapi? Mniambie nyinyi. So msitishwe na mtu bana, msitishwe na mtu. Vile vijana walitufunza, siri ni numbers, siri ni numbers. Tuki overwhelm huyu jamaa tumpige na kura kama milioni 5, hata kujaribu kuiba haiwezekani. Hey, na nimeona majenzi wamekaa huko nyuma wamevaa sisi ndio Sifuna, wamesema watakuwa kwa hiyo polling station wenyewe. Ma result ni sisi tuta translate, tuta transmit, tutaongeza makalkuleta tuko nazo kwa masimu. Huwezi kutuambia IEBC peke yake ndio wanajua hesabu. Tukikuwa hapa Meru, uambiwe Meru wamepea akina Sifuna 5 million. Hey, watu ya mlima wamepeana 5 million. Kuongeza 3 million ya Western itakushinda. Ati tungoje commissioner atuambie. By saa 4 tumetangaza matokeo. Ache kutusumbua na kututisha hapa. Kwa hivyo sisi tunataka turudishe nchi yetu kwa ile reli ambayo iko katika katiba yetu, kwamba tunaweza kuwa nchi ambayo tunatawaliwa na maadili. Maadili 5 ama 6 muhimu ambayo iko katika katiba yetu, kwamba tukue nchi tunatawaliwa na sheria ama rule of law. Hatuwezi kuona vitu inaendelea hii kama ni nchi inatawaliwa na sheria. Kila mtu awe sawa mbele ya sheria. Kama nimekosa nipeleke mahakamani unifunge. Lakini unachukua mtoto ya mtu kutoka Homa Bay unanyongea yeye kwa sela, alafu unatuambia unataka kuendelea kuwa rais. Haiwezekani bwana. Haiwezekani. Tunataka nchi ambayo inaamini ile human rights na demokrasia. Demokrasia inasema kama una jambo la kusema we sema, mwingine akuja aseme yako, tukosoane. Lakini huwezi kunidhulumu ama kuniua kwa sababu ya kitu ambaye mimi nimesema. Tuko na uhuru wa kuzungumza. So akituuliza ati wewe Sifuna, ati nyinyi mtuambie mtajenga soko ngapi? Naambia William Ruto, the conversation is higher bwana. Anybody can build a market. Dictators build markets. Dictators build roads. If you go to these countries that are run by dictators, they have functional roads, fantastic roads. But we need a Democrat who will be able to protect our rights. Na bado nitajenga barabara. Kwani kujenga si mainjinia wako hapa? Mainjinia wako hapa ambao wanaweza chora barabara. Hii daraja ya Nithi imechukua miaka ngapi kuchora? Na kuna vijana wanaweza kaa hapa sasa hivi wakuchoree kwa simu. Ni kwa sababu hawapewi nafasi. Hawapewi nafasi. Kwa hizo maofisi wamejaza marelative wao, watu ambao hawana qualification yoyote, wamefungia vijana ambao wanaweza kufanya hii kazi nje. Alafu wanatuambia nchi haiwezi endelea bila wao. Tunataka kugeuza hiyo thinking hiyo, lazima isimame. Tutatembea pamoja. Tutatembea pamoja. Haya, wacha nisikie watu wa one term. Nionyeshe tu kidole. Kidole tu hii. Asante sana. Mungu awabariki. Mheshimiwa Chairman, njoo, nataka uwatambue leaders wale wa ODM ambao wako hapa. Alafu